Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hatimaye mambo yamesauliwa. Cheed pamoja na Killy sasa hivi ni wasanii halali kabisa wa record label ya Konde Music Worldwide. Baada ya kutoka kule Kings Music Records, as you know, walikaa kimya kwa muda kidogo, kumbe walikuwa na seti mipango ikae sawa, na leo hii wametambulishwa rasmi kama wasanii wapya wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde Gang wameandika ujumbe ufuatao ambao ndo ujumbe uliowatambulisha wasanii hao kama wasanii wapya wa record label hiyo. Naomba nikusomee kama walivyoandika. Kwanza kabisa waliposti picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa na Killy pamoja na Cheed. Ukiangalia vizuri hapo, hayo ni makao makuu ya Konde Gang. So alikuwa HQ kule maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, wakapiga picha alafu wakaona leo hii ni siku sahihi kabisa kuwatambulisha wasanii hao kama wasanii wapya wa Konde Music Worldwide. Naomba nikusomea ujumbe wenyewe, waliandika hivi: karibuni sana katika familia Killy and Cheed. Tunaamini katika umoja, ushirikiano, kwa pamoja tuweze zifikia ndoto zetu na kuzisaidia familia zetu ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni, ikiwa ni kama watoto wa mtaani. Silaha yetu kubwa ni wananchi ambao kwa mapenzi yao wanafanya Konde Music Worldwide kuwa record label kubwa barani Afrika. Hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa mziki wanaopenda. Wakawatag official Killy pamoja na official Cheed, together we move. Then wakaweka hashtag Konde Gang for everybody. Naona hapo comment ya Killy akiwashukuru Konde Gang, lakini kubwa zaidi ni ujumbe ambazo wameandika wasanii hao wawili ambao wametambulishwa rasmi kama wasanii wapya sasa chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Ni record label ya Harmonize, MD pamoja na CEO ni Harmonize au Rajab Abdul Kahali. Naomba nikusomee ujumbe wa Killy kwanza, alafu tutasoma wa Cheed ambao wameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kutambulishwa rasmi kama msanii mpya wa Konde Gang. Ebane, kuna mtu anaumia kwani? Cheed alianza kusema kwamba, kumradhi, Killy alianza kusema kwamba habari za muda huu ndugu zangu, naitwa Ali Killy Omari maarufu kama Killy, ni msanii wa Bongo Flava as we know. Nianze kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmekuwa na mchango mkubwa sana katika safari yangu ya mziki, mmekuwa na mimi bega kwa bega pale napopatia na hata napokosea. Pia kama wanadamu wengine, kwa kweli upendo wenu ni wa dhati na unamaanisha kila kitu kwangu. Lakini pia siwezi kumsahau kakaangu aliyenilea. Kakaangu aliyenilea akaniamini na kunishika mkono na kuniaminisha zaidi kwa Watanzania na watu wote, hasa kwa mashabiki wa Bongo Flava na kwa wadau wote waliopo kwenye tasnia yetu hii, na kunionyesha njia katika kipindi chote tulichokuwa pamoja. Kakaangu Alikiba, Mwenyezi Mungu akuzidishie na mchango wako taendelea kuheshimu milele. Napenda kuwataarifu, hapa ndo taarifa inaanza sasa, sio kwamba eti mnaombwa, yani anawataarifu. Napenda kuwataarifu mashabiki zangu na watu wote wanaosupport kazi zangu kiujumla, tangu hapo awali mpaka hapa nilipofikia. Naamini bila mioyo yenu thabit na yenye upendo nisingekuwa Killy huyu wa leo hii, ambaye nawajulisha kuwa kijana wako nimejiunga rasmi na kampuni ya uzalishaji na usimamizi wa mziki Tanzania, Konde Gang au Konde Music Worldwide. Hii ni faraja kwangu na sio faraja tu, bali ni tumaini jingine nikiwa kama kijana wa Kitanzania kupata nafasi ya kufanya kazi kwa karibu zaidi na wasanii wenzangu wa Harmonize, Ibra pamoja na Young Skills na wengine. Natambua kuna wengi ambao hata wenye kunizidi wangetamani kuwepo hapa, lakini tutashirikiana katika safari ya kusaka mkate wa kila siku ili kuzitunza familia zetu za kimaskini. Na nimalize kwa kushukuru uongozi mzima wa Konde Gang na CEO mwenyewe Harmonize kwa kuthamini kipaji changu nilichonacho ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kwa namna moja ama nyingine, na kwa kunipokea kwa mikono miwili bila kujali pengine labda kama kuna vitu ambavyo vingeweza pengine kunisikiliza walau hata kidogo. Lakini all in all, msemo wa Baba Levo aliwatia nguvu na moyo wa kuweza kunisikiliza na kunifikiria kwa upana zaidi jinsi gani wataweza kuendeleza kipaji changu. So nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awazidishie zaidi zaidi na zaidi. Akaweka hashtag Killy, hashtag nyingine akasema kwamba Konde Gang for everybody. So right now Killy ni msanii rasmi kabisa, I mean ni msanii halali kabisa wa record label ya Konde Music Worldwide. Wangapi wamefurahi na wangapi wamenuna?
Rudi nimekonda sina raha. Nani anaikumbuka hiyo ngoma? Hiyo ngoma aliimba Killy enzi hizo, nilikuwa shabiki yake since day one. Right now amejiunga rasmi Konde Gang. Lakini pia tukija kwa msanii mwingine ambaye ni Cheed, ameandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameanza kwa kusema kwamba habari za muda huu ndugu zangu, nianze kwa kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmekuwa na mchango mkubwa sana katika safari yangu ya mziki, mmekuwa na mimi bega kwa bega. Nashukuru sana kwa kweli kwa upendo wenu wa dhati na unamaanisha kila kitu kwangu. Jifunze kuweka nukta, koma, Cheed natupa kidogo tabu ambayo tunasoma sasa hivi. So akasema kwamba shukrani za dhati zimwendee kaka yangu kipenzi ALIKIBA. Yani wamemwandika wote ALIKIBA lakini hawajamtag na sijui wanamuogopa, I don't know. Na ALIKIBA hajaja kuacha maoni yake hapo. Naona tu comment ya HARMONIZE. HARMONIZE kule kwa KILLY alikuja na kucomment, na hapa kwa Cheed pia amekuja na kucomment. So ALIKIBA ameuchuna. Akasema kwamba shukrani za dhati zimwendee kaka yangu ALIKIBA, natambua na nitaendelea kuheshimu mchango wake milele yote. Ulijitoa kuhakikisha Watanzania wananifahamu kwa kiasi kikubwa mpaka pale Mungu alipotuamuru kupitia njia nyingine katika safari hii ya utafutaji wa riziki. Leo nipo mbele yenu zaidi ni kuwashukuru kwa kuwa sambamba na mimi, lakini pia kwa taarifa rasmi kwamba kijana wako au kijana wenu, sio kijana wako, sema kijana wenu, nimejiunga na kampuni ya uzalishaji na usimamizi wa mziki nchini Tanzania ya Konde Music Worldwide maarufu kama KONDE GANG. Hii ni faraja kubwa kwangu na sio faraja tu, bali ni tumaini jipya kama kijana wa Kitanzania kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu na wasanii wenzangu HARMONIZE, Ibra, Young Scales na wengine. Anatambua kuna wengi hata wenye vipaji vikubwa zaidi yangu. Wangetamani kuwepo hapa, lakini naamini kila kitu huja kwa wakati. Naamini kwa pamoja tutashirikiana ili kuzitunza familia zetu maskini. Nimalize kwa kushukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa nafasi hii ya kipekee. Pia niwaombe ndugu zangu muendelee kutunga mkono na Mwenyezi Mungu awabariki. Akaweka hashtag Konde Gang for everybody. So hapo chini naona comment ya HARMONIZE na wasanii wengine kadha wa kadha, lakini sijaona comment ya ALIKIBA. So ALIKIBA amewachunia licha ya kushukuliwa. ALIKIBA amewachunia, hajataka kujipendekeza hapo, lakini hawajamtag jamani, labda hajaona pengine, that's why ameamua kuchuna. Sijaona maoni yake hapo kwenye hizo posti zote ndefu kweli kweli za Cheed pamoja na KILLY. Sasa as you know, ni vizuri pia kupitia maoni ya mashabiki nione wao wanachukuliaje ujio huo wa KILLY pamoja na Cheed ndani ya KONDE GANG. Tuanze na huyu anaitwa nani? Salmini anasema kwamba kwa nini usitafute vipaji vipya tena, watu wanaofahamika na wapatie majina KONDE GANG. Sasa hao washapata majina kutoka kwa Kiba, but ni maoni tu. So anashauri kwamba kwa nini wasingetafuta, I mean KONDE GANG wasingetafuta watu ambao hawana majina kabisa alafu wawaibue wawe wasanii wakubwa au tayari wana majina. Ni maoni ya bwana Salmin. Lakini pia naona huyu anaitwa Pacha wa 7 Mosha anasema heshima nyingi zifike kwako tembo mkubwa. Anaitwa Masonga anasema kwamba oh, kumekucha KONDE GANG. Ni kweli kumekucha na makucha yake. Mwingine anaitwa Muganyizi anasema kwamba wewe Mbrande Ibra, huoni role model wako anavyomfanya Zuchu, unakalia kuimba nyimbo za majungu badala ya kufikiria kumtoa Ibra. Acha kiki HARMONIZE, make sure Ibra anakuwa msanii mkuu. Jamaa ananongwa huyo, amekuja kupromosha bonge moja la ese hapo. Anaitwa Amina ya Mamoto anasema kwamba safi sana, nimefurahi sana, karibuni KONDE GANG, chama la wana. Anaitwa nani? Jamani, naona all in all msemo wa Baba Levo, comment zote kila mtu amecomment kwa namna ambavyo yeye anajisikia. Naomba sasa uniachie maoni yako, ni nafasi yangu kusoma maoni yako ambayo utaniachia hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Drop maoni yako hapo chini kuhusu usajili huu mpya wa wasanii hao wawili ndani ya record label ya HARMONIZE, Konde Music Worldwide. Unahisi ni sahihi au ni wakati sahihi au basi ameparamia mambo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.